Kuna wimbi la watu ambao wanahitaji mahitaji maalum, hususan wale watu ambao wana ulemavu wa ngozi, wengine wana ulemavu wa macho, wengine wana ulemavu wa aina mbalimbali kwenye viungo vyao vya mwili. Na kuna kuwa na kampeni nyingi sana za kuweza kuwasaidia watu hao ili kuwatoa katika hatua moja na kuwapeleka hatua nyingine. Uhondo TV leo tumekusogezea MC Manyunyu ambaye amekuja na kampeni yake ya Tuseme Asante na MC Manyunyu. Ni kampeni amesema kwamba endelevu ambayo itakuwa inawasaidia watu hao ambao wana mahitaji maalum. Tunajua kwamba watu wengine wanapeleka sukari, wanapeleka chumvi, wanapeleka sabuni. Sasa ni vile vitu ambavyo vinatumika na kuisha, vikishatumika vikiisha vinakuwa havipo tena mpaka mtu tena ajitokeze apeleke pia msaada wake. Sasa MC Manyunyu ana vitu vingi sana vya kutujuza siku hii ya leo. Karibu sana ndani ya
E bwana, mi nashukuru sana na nipende tu kusema kwamba nawashukuru sana Uhondo Online TV, mnaendelea kufanya vizuri. Mi niwashukuru kimsingi kwa kuona namna ya kuweza kusapoti kampeni hii ya Tuseme Asante na MC Manyunyu.
Kwanza tu idea ya kusema Tuseme Asante na MC Manyunyu ilikuwaje? Au kwa kuwa wewe ni MC mkubwa unafahamika na umepita sehemu nyingi sana, umeshinda tuzo nyingi sana. Inawezekana pia tuzo ya Nyambago Awards unarudisha fadhila kwa jamii au inakuwaje?
Kwanza tuna wimbi la watu wenye uhitaji wa vitu mbalimbali. Sasa baada ya kutambua kwamba kuna wimbi, alafu baada ya kuona kwamba sasa mimi ni mshindi, nimeona nije na kampeni hii katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum.
Idea ilikuwaje?
Napenda sana mimi kusaidia watu, na baada ya kupenda kusaidia watu, unajua Mungu huwa anashughulika na kitu ambacho kinamsumbua mtu moyoni. Baada ya kupata ushindi wa tuzo ya mshereheshaji bora, nikaamua sasa nianze hizi hatua moja kwa moja katika kusaidia watu wenye mahitaji maalum.
Tunafahamu kwamba tukio rasmi litafanyika tarehe 14. MC Manyunyu, ni vitu gani ambavyo tayari umeshaviarrange mpaka kufikia siku hiyo, mambo yote yamekamilika na itatumia mfumo gani hasa?
Kwanza mimi ni mshindi wa tuzo ya mshereheshaji bora wa mwaka inayozungumzia kanda ya kati, Dodoma, Tabora na Singida. Mimi ni namba moja. Baada ya kupata ushindi huo, nimeona ni vyema niweze kusema asante. Asante yangu ni katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, siku zote watu wana mahitaji mengi sana, lakini mimi nikaona niende tofauti. Unajua, kama ilivyozoeleka watu wanapeleka sukari kama ulivyokuwa umesema, chumvi, madaftari, shuka, nguo na vitu vingine vile ambavyo ni basic needs, ni vitu vya kila siku. Sasa mimi nikaona pamoja na kupeleka hivi, ni vizuri nipeleke na miradi ambayo inaweza ikawasaidia. Ile miradi endelevu itaendelea kufanya waendelee kupata yale mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo katika kuwasaidia mimi nimeenda kutatua tatizo. Yaani nimeenda kuleta solution katika msaada wangu. Kwa hiyo ndio maana Mungu alivyonipa ushindi huu kwa kupitia watu, kwa kupitia Watanzania na watu wengine ambao wameweza kunipigia kura, nikaona kwamba nipeleke solution, si kupeleka tu mahitaji yao, nipeleke solution kama jinsi nilivyokuwa nimesema. Sasa baada ya kukamilisha taratibu zote za mamlaka, kisheria na kila kitu, nikaona kwamba jambo hili lifanyike tarehe 14 mwezi wa pili, kama ilivyozoeleka siku ya kuonyesha upendo. Watu wengi wanasemaga siku ya wapendanao, lakini hii ni siku ya kuonyesha upendo. Nini maana yake? Ni kwamba watu basi wajitahidi katika siku kama hizi waweze kuonyesha upendo kwa watu wengine, kwa watu wenye mahitaji, kwenye haya makundi hasa hasa. Kwa sababu nikawaza nikisema niende nikae na jamaa ndugu wawili watatu kunywa nao na vitu kama hivyo, nikaona hapana, ni bora nidili na hawa ambao hawana uwezo hata kununua smartphone kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo asante yangu mimi nimeona niipeleke kule. Sasa nimeanzisha kampeni inayosema Tuseme Asante na MC Manyunyu, ikiwa na maana kwamba Kumuunganisha Ima, kumuunganisha Masanja, kumuunganisha mtu yeyote yule ambaye atakuwa na utayari wa kuona kwamba bwana, mimi na biskuti box moja, mimi na sukari, mimi na fedha, mimi na shilingi 1000, mimi na 100,000 na 10,000, tuungane nguvu. Unajua kuna watu wengine wako maofisini lakini hawawezi wakatoka katika maofisi yao na kuweza kwenda kutoa msaada kwa kitu walichonacho. Lakini mimi nimeona kwamba tuseme asante wote kwa pamoja, tuunganishe nguvu. Kwa hiyo kampeni hii inamgusa kila mmoja kwa jambo hili la baraka, ili tuweze kushirikiana katika kuwafikia watu wenye mahitaji na kuweza kupata vifaa pamoja na miradi itakayoweza kuwasaidia wote kwa pamoja. Neno la Mungu linasema kwamba kumsaidia maskini ni sawa na kumkopesha Mungu mwenyewe. Sasa hebu niambie, afya, pumzi, kila kitu ni cha kwake Mungu. Ukimkopesha, I'm swear to God, lazima aweze kukulipa.
Umezungumzia kwamba unapeleka pia baadhi ya vitu pamoja na miradi. Tungependa kujua ni miradi gani ambayo tayari umesha arrange na itakuwa inawafikia wale watu.
Kwanza kama nilivyosema, napeleka yale mahitaji yao. Lakini miradi kama jinsi ulivyoniuliza, napeleka ng'ombe wa maziwa, mashine ya kutotolesha vifaranga. Hiyo ndo miradi mikubwa, na kati ya miradi mingi ambayo niliwapelekea kusema miradi gani itaweza kuwafaa. Miradi gani ambayo mnahisi nyinyi mtaweza kuifanya kwa mazingira mlionayo, wakaichagua hii miwili, na hii ndio nitakaipeleka hiyo miradi.
Unadhani kwamba utakavyoipeleka hiyo miradi inaweza ikatatua baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba watu wale ambao wana mahitaji maalum?
Ndiyo, inatatua kwa sababu tumejaribu kufanya utafiti kidogo kwamba maziwa, ng'ombe anatoa maziwa kwa kiasi gani. Ng'ombe tunapeleka wawili. Ng'ombe anatoa maziwa kwa kiasi fulani, atauzwa, yale maziwa yatauzwa kwa kiasi fulani. Malisho na nini na vitu kama hivyo, tukaona kuna faida kubwa sana ambayo itapatikana, na ikipatikana ile fedha wataweza kununua, kwenda kununua madaftari, wataweza kununua peni, wataweza kununua mashuka, wataweza kununua kila hitaji ambalo wanalihitaji kulingana na ule mradi, ile mradi tu ule mradi usimamiwe kikamilifu.
Na tayari baadhi ya vitu vimeshaanza kununuliwa au?
Hivi tunavyoongea tayari tumeshachukua invoice ya watu, niseme kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa ng'ombe inaitwa Kongwa Lunch, iko huko Kongwa huko, tumeshafika na siku mbili tu hivi tutaenda kulipia wale ng'ombe, alafu tuendelee na utaratibu mwingine, lakini hatujafika kwenye kiwango kizuri cha fedha, na ndio maana tumekuja na kampeni hii ya tuseme asante kwa kuungana na wewe Mtanzania mwenye laki, mwenye 10,000, mwenye kiasi chochote cha fedha, ili kuweza kukamilisha bajeti hii. Maana siku hiyo tunatarajia kuwa na watu wengi sana, zaidi ya 400 mpaka 500, kwa sababu yale maeneo yana watu wengi sana na tumealika maeneo mengi sana. Sasa tunataka iwe full event kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa maana tutaanza saa 3, tutafanya usafi lile eneo, tutakunywa nao chai, tutacheza kwa pamoja, tutaona vipaji vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi akija, basi tutakabidhi ile miradi.
Na wakati tunazungumza pale uliniambia kwamba kituo ambacho unapeleka hiyo miradi na haya mahitaji ni Buigiri, ulisema hivyo. Na kwa nini umechagua pale na sio sehemu nyingine?
Shule ya Buigiri ni shule mama ya watu ambao hawaoni. Ni shule mama ya watu ambao wana ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo si kwa vigezo hivyo tu, lakini tunatambua kwamba eneo lile lina wahitaji. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya watu wenye mahitaji tumeanza na pale, lakini hakuna sababu nyingine ya kusema kwamba ipo kwa namna gani, lakini kwa sababu ni wale wahitaji na ndio maana tunapeleka mahitaji.
Umesema kwamba sasa hivi mnaanza pale Buigiri, na labda kampeni umesema kwamba ni endelevu. Na ungeweza pia kutujuza kwamba mwakani kampeni itaelekea wapi?
Tunachokifanya kwanza, tunatarajia kampeni hii iwe endelevu, iende mikoa yote ya nchi yetu. Unajua lazima sisi ambao tunapata nafasi kwenye jamii tuisaidie serikali. Serikali kazi yake kubwa ni kukusanya kodi duniani kote, lakini inakwenda kuwafikia wananchi. Sasa sisi tulioko huku chini ni lazima tuweze kuisaidia serikali. Tunatamani sana kampeni hii iwe endelevu, na ndio maana inakuja kuzinduliwa rasmi ili tuanze kwenda katika mikoa mingine. Sasa kusema kwamba ni mkoa Tunaanza, nafikiri tutatoa taarifa, na ndio maana Uhondo TV mko hapa, tutatoa taarifa.
Kampeni ya Tuseme Asante na MC Manyunyu inaenda kuzinduliwa rasmi tarehe ya 14 mwezi wa pili mwaka 2020. Inafahamika kwamba tarehe 14 ni siku wengine wanapenda kuita Valentine Day, ni siku ya wapenda nao, lakini ni siku ambayo unaweza ukaonesha upendo sio tu kwa yule mtu ambaye uko naye, mpenzi wako, hapana. Kwa mtu yoyote ile pia unaweza kuonesha upendo wako, ukashare kwa rafiki, au unamwona kuna mtu ana tatizo fulani, unaweza kumsaidia. Ni kuendelea kuonesha upendo. MC Manyunyu, watu sasa ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Uhondo TV wanataka mimi na kiasi changu hapa nataka nitie mkono wangu pale kwa Tuseme Asante na MC Manyunyu, anafanyaje?
Kwanza lazima uwe huru wewe mwenyewe kwenye moyo wako mwenyewe. Ukishakuwa huru, hii ni sadaka, na sadaka ni kiwango chochote ambacho wewe utaonelea kutoa, wala hatukushurutishi kwamba utoe kiasi chochote, ni wewe mwenyewe na Mungu wako mwenyewe. Sasa namna ya kuweza kusapoti, kama una vifaa, kwa maana daftari, wale ni wanafunzi kuanzia la kwanza mpaka la saba, kama una mashuka, kama una vifaa vyovyote vile, sukari, unga, sisi tunakukaribisha kwa kuwasiliana na hii namba ambayo nakwenda kuitaja, lakini hiyo namba unaweza ukatuma mchango wako kwa fedha kwa kiwango chochote ambacho utakionelea mwenyewe. Ni 0652 73 04 22, 0652 73 04 22. Ukituma pale utaona jina limeandikwa Beni Majata. Hiyo ndo namba ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kupokea michango yote kutoka kwako ndugu yangu unayenitazama kupitia Uhondo TV.
Na kidogo maendeleo ni mazuri, ambavyo naona michango inavyokuja inakupa hamasa.
Kikweli tunamshukuru Mungu sana. Mimi nafikiri tunasubiri tu sasa hivi anayetutazama aendelee kutuunga mkono. Maendeleo ni mazuri na tayari Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye atakuwa mgeni rasmi, waziri anayeshughulikia sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu, amesha tupatia barua kwamba atakuwepo na yeye ndiye mgeni rasmi. Kwa hiyo jambo hili linaendelea vizuri kabisa. Kikubwa tu ni kushiriki kwa sababu hii ni baraka. Unajua mimi naenda kusema asante, lakini naamini na wewe una changamoto yako. Unatamani sana Mungu akujibu. Sasa wakati mwingine ukisaidia watu unatambua kabisa kwamba mafanikio yako yako mikononi mwa watu.
Ukisaidia watu basi mafanikio yako yapo mikononi mwa watu. Maneno mazuri kabisa kutoka kwa MC Manyunyu. La mwisho la kumalizia, MC Manyunyu, tunaona bado na pilika pilika ni nyingi, maandalizi yanazidi kuendelea. La mwisho ambalo napenda pia kushare na watazamaji wa Uhondo TV time hii.
La mwisho kabisa kwamba mimi ni kijana ambaye ninafanya shughuli ambazo za kijamii, na hata wewe kijana mwenzangu, ama kwa namna yoyote inawezekana labda umenzidi umri, hakikisha kwa unachokifanya basi sehemu kinarudi kwenye jamii. Lakini kila jambo na wakati wake. Wakati ukifika fanya, kama wakati bado hujafika usirudishe, kwa sababu unaweza ukarudisha tena ukapoteza. Mimi sipo kwa ajili ya kuhubiria, lakini sijawahi kujuta katika kumtolea Mungu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi zangu, napata fedha. Sasa zile fedha nazirudisha kwenye jamii. Ukirudisha kwenye jamii na jamii naye ikiona unarudisha, bado wana uwezo tena wa kurudi kwako kusema kwamba wewe kumbe kwa sababu unarudisha na unaigusa jamii, wanaendelea kukupa kazi. Kwa sababu nimalizie tu kwa kusema kwamba kufanikiwa kwako sio kuwa na gari, nyumba na vitu vya thamani. Kufanikiwa kwako namna gani watu wanavyobarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo fanya watu wabarikiwe kupitia wewe, kwa sababu ulivyoonavyo ni wewe pamoja na watu wanaokuzunguka, lakini kwenye jamii wanategemea kubarikiwa kupitia wewe. Mimi naitwa MC Manyunyu, Instagram jina hilo lo MC Manyunyu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Asanteni sana.
Amemaliza hivi. Ulishawahi kuwa mchungaji?
Mimi na kipindi kinaitwa Konzi la Wiki. Yes. Katika maisha usipothubutu utaendelea kupongeza watu wenye uthubutu. Fursa ni kama chai, unaposubiri ipoe wenzio wanakunywa ikiwa ya moto. Kwa hiyo mimi ndo vitu huwa nazungumzia hivyo. Sijawahi kuwa mchungaji.
Umenipa msemo mzuri sana. Fursa ni kama chai, Wakati wewe unaisubiri ipoe, wenzio wanaendelea kunywa ya moto. Sasa sijajua hapo mwenzangu itakuwaje. MC, tuendelee kushirikiana na MC Manyunyu tuweze kumsapoti, tuweze kumshika mkono. Najua ukimshika mkono yeye utakuwa umeishika mkono jamii nzima ya Kitanzania ambayo inahitaji msaada wa hali na mali kutoka kwako wewe mtazamaji ambao unatazama sasa hivi kupitia Uhondo TV. Tuseme asante na MC Manyunyu ni kitu ambacho sasa hivi kina round kwenye kila kichwa cha Mtanzania, kila kichwa cha mkazi wa Dodoma kwamba tushirikiane na MC Manyunyu, MC mkubwa sana huyu unajua, ili kuweza kutimiza ndoto yake ambayo ameianza. Ni safari nzuri ya MC Manyunyu. Kwa hiyo sisi tuna support. Hakuna sehemu ambapo unaweza kufika bila kusapotiwa bwana. Hata mimi nilivyoanza hatua moja, mamangu akaniambia weka hatua nyingine. Inawezekana hata hapa ambapo nipo na nitazama nilishikwa mkono nikawekwa hapa. Kwa hiyo sio vibaya. Ni vizuri na wewe ukamshika MC Manyunyu mkono kwenda pamoja. Au unaweza usiende ukakosa muda wa kwenda, lakini chochote kile ambacho ulicho nacho basi unaweza ukamfikishia hapa MC Manyunyu kwa namba ambayo amekutajia ili kuweza kukamilisha ili jambo ambalo amelileta mbele yetu. Hii ni neema. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.